Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
Father, in the mighty name of Jesus. Bwana, nimebariki watu wako hawa. Ewe Mwenyezi Mungu, ukawabariki, ukawatetee, kila aliye na hitaji lake lipate kuondoka. Shetani, utoke na achilie wanawake hawa. In the mighty name of Jesus. Kila maroho ya giza, I kick you out in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Kila maroho ya ushetani, inua tu mikono yako juu. Shetani hana uwezo kwa maisha yenu. Kuanzia leo mfunguliwe in the name of Jesus. Roho ya giza, mshike tu hapo hapo tayari kwa jina la Yesu Kristo. Saidieni na huyu mwingine hapa. In the name of Jesus. Inueni tu mikono yenu juu. Washikeni muwalalishe hapo pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, alafu unaweza ukakuja ukasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayokutesa, come out in the name of Jesus. Kila maroho yote ya mizimu na uchawi na uganga itoke kwa maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo ambayo inasumbua msichana huyu itoke mara moja kwa jina la Yesu. Mfunguliwe na muwe huru in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Naweza tu ukiona umewekelewa mkono, wewe nenda kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe na uwe huru in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Nimewafungua ninyi nyote kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Roho ya giza, roho ambayo imesumbua mwanamke, out in the name of Jesus. Vipi na in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza ipate kushindwa. Mfungeni, mfungeni. Ukimshika hivyo alafu unatafuta nguo. Wamama saidia yeye na nguo, alafu unafunga, mnamfunga. Wanaume mnamshika, ndani mnamfunga. Funga mikono kama vile pingu, tuna nyuma kabisa. Kama ako na shida, kama ana tata, mzuie tu. Unaweza hata mkalisha kama hana shida. In Jesus name. Mama umefunguliwa, unaweza rudi zako. Kwa jina la Yesu Kristo, funguliwe na muwe huru. In the name of Jesus. Funguliwe na muwe wazima. In the name of Jesus. Funguliwe na muwe wazima. Kwa jina la Yesu Kristo. I speak healing. Tangaza uzima kwa maisha yetu kwa jina la Yesu. Funguliwe na muwe huru in Jesus name. Mpone kila matatizo yote uliyo nayo. Nimekufungua. Shetani achilie maisha yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila nguvu yote ya giza itoke kwa maisha yenu, funguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya shetani ihame kwenye maisha yenu in Jesus mighty name. Kila nguvu yote ya giza nimeikamata. Roho ya uchawi na urogi nimeshika mateka, hauna uwezo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, come out, come out, out in Jesus mighty name. Basi kama umewekelewa mkono, rudi zako nyuma, ndio napisha mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwekelewa mkono tu na nafasi ya kurudi nyuma, unapisha mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwe na uwe huru in Jesus mighty name. Uwe mzima, kila matatizo yote yaishe kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shetani ashindwe na achilie nyumba zenu kwa jina la Yesu Kristo. Mfunguliwe na muwe huru na amani kwa jina la Yesu Kristo. Nimewafungua sasa, mateso yaishe in Jesus mighty name. Mfunguliwe, mateso yaishe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza nimeziharibu kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Muwe huru na amani. Kuanzia leo nimewafungua, mfunguliwe na muwe wazima in Jesus mighty name. In the name of Jesus nimewafungua, mateso yote yaishe. Shetani ambaye umekamata mwanaume huyu, I kicked out. Out now. Mwachilie sasa, achilia kazi zake, achilia maisha yake, yale maisha yake mazuri. Mwachilie sasa, mwachilie kazi yake, mwachilie familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia uzima nyote, pate kufunguliwa, pate kuwa huru in the name of Jesus. Kila nguvu yote ya giza. Jamani, wale wengine wameenda, kama wameenda wapi? Ninawasihi kutoka huku mrudi haraka haraka tu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ambaye anawang'oa hapa asiweze kuwang'oa. Walete haraka wale kwa Gumara, sijui wameenda wapi. Wakati huo sasa wa maombi, nyinyi mnangoja wakati gani? In the name of Jesus. Nyinyi mnangoja sasa wakati gani? Huo ndio wakati sasa mfunguliwe. Wale ambao walikuwa wagonjwa ambao walikuwa wameletwa ndio ninawataka hapa sasa. Kila roho ya giza itoke kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Songa sasa mbele, songa tu mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yote ya giza nimekamata. In the Shetani, come out! Kila roho ambayo imetangisha mwanamke huyu, umemsumbua siku nyingi. No, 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 no. No, no, no. Mweke hapo tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya shetani, come out! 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 In the mighty name of Jesus. Wale ambao mlikuwa mleta watu wa kwa Gumara, inua juu karatasi yako baba. Father, in the name of Jesus, I speak healing. Natangaza uzima kwa mwanaume huyu. Kila roho ya giza ambayo inamtesa, shetani ambaye amsumbua, wachawi wa ukoo, uchawi wote wa majini, kuanzia leo, ewe uchawi nimeuharibu sasa, mupate kazi, mbarikiwe, maisha yenu yawe mazuri. Shetani hauna uwezo tena. Fungua mwanaume huyu kuanzia leo, mateso yaishe, mateso yaishe, mateso yaishe, umaskini na taabu ziishe. Kuanzia leo nimekufungua na uhuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Shetani ambaye amesumbua mwanamke huyu, natangaza kuanzia leo mwanamke huyu ni mzima. Kuanzia leo shetani hauna uwezo. In Jesus mighty name. Funguliwa na uwe huru kuanzia leo. Nguvu yote ya giza nimeikamata. Uwe huru na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Be free now. Songa hapa tu, songa sasa. In the name of Jesus. Wale walikuwa wamejazana wamejaa tumbo, wako wapi sasa? Wako wapi walikuwa wamejaa tumbo? Kila roho ya shida iishe sasa. Maroho ya majini na uganga, maroho ya uchawi, come out now in the mighty name of Jesus. Songa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza zishindwe. Uchawi na uganga nimeubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wengine walikuwa wamekuja maombi wakuje, kama mmeisha, okay, sawa. Nimefungua mtoto huyu awe mzima kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Mfunguliwe nyote na muwe na amani. Shetani hana uwezo kwa maisha yenu. In the name of Jesus. Wale wamesema mpira wa tumbo watu wa Gongomara wako wapi? Umeleta hapa? Wako wapi wale watu wenu? Baba. Watu wenu wako wapi? Ama ndio mlikuwa ni nyinyi? Oh, hawakuwa wengine. Ah, basi kama ni nyinyi msiwe na neno. Kuanzia leo nimewafungua kwa jina la Yesu Kristo. Mwende mkabarikiwe kabisa. Kuna mwingine? Songa hapo. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua watoto hao wadogo. Nguvu za giza zishindwe.